Habari za leo. Hapo nyuma utakumbuka kwamba nilikushirikisha jambo la kiroho lenye tahadhari kubwa kuhusiana na taifa letu la Tanzania. Ni jambo la kiroho kwa sababu sio jambo la kuambiwa na mtu, sio jambo la kusikiliza mahala fulani, vyombo vya habari na hivi na hivi. Hapana, ni jambo ambalo ni la kupokea kiroho, na nilitumia kauli kwamba ilikuwa ni ndoto, lakini kimsingi nilitumia kauli hiyo purposely, makusudi, ili kila mtu aweze kuelewa. Ningesema ni maono, yuko mtu ambaye asingeelewa maono ni nini. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu hawezi kufanya jambo lolote katika taifa lake bila kuliexpose, bila kulifunua, kuliweka wazi, kulionyesha kwa watumishi wake. Kusudi la Mungu hilo jambo kulionyesha na kulifunua kwa kuliweka wazi kwa watumishi wake ni kwamba watakapolipokea hawa watumishi wa Mungu walitendee kazi ili Mungu aepushe ghadhabu. Watendee kazi kivipi? Wasugue magoti, washirikishane, walishee, washirikishane hilo jambo liombewe, walipeleke mbele za Bwana kwa kufunga na kuomba, ili Mungu aepushe ghadhabu. Mungu aepushe kile ambacho kingefanyika au kingetendeka. Bahati mbaya kidogo ni kwamba asilimia kubwa ya watu ni waumini ndio, lakini hawaamini sana karama za Roho Mtakatifu. Hawaamini sana kwamba Mungu anao uwezo kuongea na kufunua jambo. Sasa hawaamini kwa sababu ya mapokeo. Mapokeo hayavunji wala hayahairishi kanuni ya Mungu, hayafuti kanuni ya Mungu, ila mapokeo yatamfanya huyu anayepokea asielewe mambo ya ndani ya kimungu, lakini kanuni ya Mungu inabaki pale pale. Sasa basi, liko jambo ambalo Mungu pia amelifunua kupitia kwangu katika maono. Ikisema maono nadhani unaweza usinielewe vizuri. Anyway, ikisema katika ndoto utanielewa zaidi. Ninasema ni maono. Kusaidia wewe zaidi, basi acha niseme ndoto. Usiku wa kuamkia leo, Bwana amenionyesha kitu cha kuogopesha sana. Jambo, tukio la kuogopesha sana sana. Linaogopesha, lakini pia kwa watakaonielewa linatualert. Kualert ni kutuweka sawa. Linatuweka sawa. Linatuandaa ili tushutuke, tusibweteke, tusilale. Simaanishi kulala usingizi. Kulala kuna kulala kule kwa kujisahau sana. Jambo lenyewe ni hili. Nimeonyeshwa milipuko mikubwa sana. Milipuko mikubwa sana inatokea.
Kwenye mojawapo ya mji mkubwa katika nchi hii. Milipuko mikubwa sana. Yaani mlipuko unatokea sehemu fulani, eneo fulani. Piga vumbi linatifuka juu, moshi unaitanda sehemu yote hiyo, mawe yanapanda juu, takataka zote zinapanda juu. Mlipuko mkubwa sana. Milipuko hii yote imetokea kwenye mji mmoja mkubwa, kama nilivyokwisha kusema, mkubwa katika nchi hii. Mji ambao mlipuko umetokea ukifuatana na mienzake, milipuko hiyo ilipotokea ikifuatana, nalipuka hapa, nalipuka pale, nalipuka pale, nalipuka pale. Mji huo nilichokiona na kukielewa ni mji mkubwa katika nchi hii. Simaanishi mji mkuu. Tofautisha mji mkubwa na mji mkuu. Sio mji mkuu, ila mji mkubwa. Jiji fulani hivi, mji mkubwa. Madhara makubwa yakitokea au yametokea, yaani milipuko hiyo iliyokuwa inatokea, madhara makubwa yalikuwa yakitokea. Madhara ya vifo, watu wanaingia, wana taharuki inatokea, ambulance hivi zinaingia zinapiga vile vimulimuli, wanaoingia watu wanaingia na kutoa watu hivi, wanabeba wanaingia kwenye ambulance hivi, yani ile taharuki kutokea mara fulani. Lakini pia mtawanyiko mkubwa wa watu wanakimbia, wanakimbia, wanaenda kwa wanatazama, kimbia, wanakimbilia huko, wanakimbilia kule. Ni milipuko ambayo ilikuwa kadha wa kadha. Sikuhesabu kwamba ilikuwa ni milipuko mitano, miwili, minne, lakini milipuka hapa, inalipuka pale, inalipuka pale kwenye jiji hili, kwenye mji mmoja mkubwa katika nchi yetu hii. Wakati naona ili tukio katika maono, nilikuwa juu ya mlima. Kama unaweza kwenda kwenye mlima fulani, unachungulia kwa mbali mji fulani mkubwa. Unavyoenda kwenda kwenye mlima fulani juu kwenye kilele cha mlima, unachungulia kwa mbali mji mkubwa, mji fulani kwa mbali mkubwa sana, chini yake huo mlima. Nikawa napiga kelele. Kelele nilizokuwa napiga ni kelele za maombi, ninalia. Nalia namuita Mungu. Namwambia Mungu, komboa taifa hili. Lilinde taifa hili, liokoe taifa hili. Tulinde watu wako. Tazama milipuko imeanza katika hili jiji, huu mji. Akili yangu ikawa inaniambia, ya akili yangu sasa kwenye ndoto ikawa inaniambia kwamba hiyo milipuko baada ya huo mji itahamia miji mingine. Itahamia miji mingine. Ni mji huu, ni mji huu, ni mji huu, ni mji huu. Kwa hiyo nikawa naona kwa mbali pia magari ya jeshi, magari ya polisi, yani magari yale ya kipolisi polisi na kijeshi jeshi yanaingia pale kwenye eneo hilo na watu na kupeleka na kusukuma watu, unajua tena sukuma watu wasiende pale kuchungulia na nini. Lakini nikiwa juu ya mlima kwenye ndoto ni kama nimekuwa na uwezo fulani wa kuona kwa mbali, yani mji ulikuwa ni mbali, lakini kama vile naona uko karibu. Yani tukio naliona kama liko karibu, lakini mji uko mbali. Kwa niliweza kuona watu wanavyokimbia, wanavyohamishwa, wanavyookolewa. Kwa hiyo nikawa naendelea na maombi, na msihi Mungu komboa taifa lako la Tanzania. Kwenye maombi nikawa naomba, nalia, maana ni kama akili yangu kwenye maombi ni kama ilielewa kwamba baada ya mji huu nilipo na sisi tulipo, milipuko hii itakuja kuenea mpaka mara tulipo. Maana yake mara nilipo, maana itaenea mji hadi mji. Ghafla nikatoka katika ndoto, katika maono hayo, nikiwa nina hema. Nina hema, nakwambia nina hema. Ushawahi kuona ndoto ukatoka kwenye ndoto na hema? Una hema. Moyo unapiga ti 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 ti. Macho yana machozi, yamejaa machozi. Ushawahi kuota mpaka ukalia kwenye ndoto? Ukalia kwenye ndoto mpaka ukaamka, ukatoka kwenye usingizi ukajikuta machozi yako humo. Ukajikuta katika hali hiyo. Ninasema hili nikuombe Mtanzania mwenzangu, wakati tulio nao ni wakati tata sana. Utata huu unaweza usiuone wewe, unaweza usiuone wewe kwa sababu uko busy na mambo mengine mengine. Tuko kwenye hali tata ambayo haijawa wazi kujifunua wazi wazi kila mtu aone, lakini sisi tunaona katika roho tayari Mungu ameshatuonyesha. Nikusihi kwa dini yako, kwa imani yako, kwa itikadi yako, sugua magoti uliombe taifa la Tanzania. Si wakati wa udhehebu, sio wakati wa itikadi, sio wakati wa udini, weka pembeni. Tukiendelea kulala na kubeza, kinachotokea hakijui dhehebu lako, hakijui dhehebu langu, hakitajua itikadi yangu, hakitajua itikadi yako. Tuliombee taifa la Tanzania. Mungu atuepushie na yaliyoko mbele. Shalom. Bishop Kaindaguza naongea. Amen.